Nini tafsiri ya uteuzi huu wa Jaji Siyani, jaji anayesimamia kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake? Uteuzi huu unakuja baada ya kikao cha kamati kuu ya CCM. Uteuzi huu unakuja ikiwa siku chache zijazo, Oktoba 19, 2021, utatolewa maamuzi madogo ya kesi ya msingi. Wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameonyesha wasiwasi yao kubwa juu ya hatima ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na hii ni mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya uteuzi wa Jaji Mustafa Siyani kuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Jaji Siyani ndiye aliyekuwa akiendelea kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Mheshimiwa Siyani alikuwa jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Kanda ya Dodoma na anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Mheshimiwa Jaji Eliezer Feleshi aliyeteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na wanaharakati mbalimbali wameonyeshwa kuweka wasiwasi kubwa sana juu ya jambo hili, kwani ikumbukwe ya kwamba jaji wa kwanza kabisa kusikiliza kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe aliweza kuondolewa mara baada ya Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na washtakiwa wengine kuweza kuweka pingamizi juu ya jaji huyo. Jaji aliyekuwa akisikiliza kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha upinzani Tanzania Chadema Freeman Mbowe na wenzake watatu alijitoa kuendelea na kesi hiyo kutokana na upande wa washtakiwa kuonyesha hali ya wasiwasi. Jaji Elinaza Luvanda wa Mahakama Kuu Division ya Uhujumu Uchumi na Makosa ya Rushwa maarufu kama Mahakama ya Mafisadi alisema anajiweka kando kuendelea kuendesha kesi hiyo muda mfupi baada ya Mbowe kutilia shaka akisema hana imani na jaji huyo aliyetupilia mbali mapingamizi mawili kati ya matatu yaliyowekwa na mshtakiwa. Kutokana na hatua hiyo, ilibidi Mbowe aendelee kusalia rumande mpaka pale Jaji Siyani baada ya siku 4 kutangazwa ndiye atakayekuwa akiendelea na shtaka linalomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Kulingana na wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala, washtakiwa walifikia hatua ya kuonyesha kutokuwa na imani na Jaji Luvanda baada ya jaji huo licha ya kuafiki pingamizi lililowekwa na washtakiwa hao kukidhi vigezo kutokana na kukosewa kwa hati ya mashtaka, lakini hakuwa tayari kutoa uamuzi wa kulifuta shauri hilo. Hivyo wengi wa wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wameendelea kujiuliza maswali mengi, huku wa sehemu yao kubwa ya ulalamishi wakipeleka kwenye mitandao ya kijamii. Miongoni mwa maswali makubwa ambayo wanayauliza wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kwamba nini tafsiri ya uteuzi huu wa Jaji Siyani, jaji anayesimamia kesi ya Mheshimiwa Freeman Mbowe na wenzake. Uteuzi huu unakuja baada ya kikao cha kamati kuu ya CCM. Uteuzi huu unakuja ikiwa siku chache zijazo, Oktoba 19, 2021 utatolewa maamuzi madogo ya kesi ya msingi. Huyo ni Apollo Boniface ameweza kuhoji maswali ya namna hiyo. Lakini pia Peter Msigwa anasema kwa mtazamo wangu wa haraka, Mheshimiwa Jaji anaonekana ni mtu anayemcha Mungu, mwenye utu na kujali utu wa wengine, na jinsi alivyokuwa anasikiliza kesi anaonekana kama ana misimamo kama ya Profesa Asadi. Sasa hatujui hiki cheo alichopewa kama kitamyumbisha, vinginevyo mimi naona kinamfaa kabisa. Hayo ni maoni ya baadhi ya wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.